Boresha kazi zako kila siku. Moja jambo ambalo unalihitaji kila inapoitwa leo ni kuboresha kazi zako kila siku. Sasa ukiwa ni mtu ambaye hutaki kuboresha kazi zako, itakuwa ni ngumu sana wewe kupanda katika kazi yako ama kuikuza hiyo kazi yako ama kukuza hiyo biashara yako. Kwa hiyo swala la shughuli ambayo unaifanya haihitajiki ufanye kimazoea, lakini pia haihitajiki ufanye kama ulivyofanya jana. Kwa hiyo leo iwe na tofauti na jana. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kuboresha kazi yako kila siku, unavyozidi kuboresha biashara yako kila siku, ndio unasababisha biashara yako iwe bora, lakini pia unasababisha biashara yako iwe nzuri, lakini pia unasababisha biashara yako iwe na mvuto. Kwa hiyo una uhitaji mkubwa sana wa kufanya maboresho kila inapoitwa leo. Kama wewe labda unafanya biashara, unauza labda mgahawa, kwa hiyo kitu ambacho unakihitaji kile inapoitwa leo, usione tabu kuwekeza pesa katika mgahawa wako, kununua vyombo vya kisasa, kama una hela kubadilisha rangi mle ndani, lakini pia ukiona kama sakafu imechakaa una uwezo wa kuibadilisha sakafu, lakini pia hata muonekano wa nje kama unaona hauko vizuri, kuchukua na kubadilisha muonekano mwingine kwa kuamua kupaka rangi na kutengeneza mazingira yawe safi. Kwa hiyo unapokuwa unafanya kitu cha aina hiyo, basi unasababisha ofisi yako iwe na mvuto, lakini pia unasababisha ofisi yako iwe inavutia. Lakini ukiwa ni mtu ambaye unafanya biashara lakini hauna uchungu na biashara yako, lakini pia hautaki kuiboresha biashara yako, itakuwa ni ngumu sana biashara yako kuwa na mvuto. Kwa hiyo ni lazima upende biashara unayoifanya, ni lazima uiboreshe biashara unayoifanya. Lakini pia kama huduma zako haziko vizuri, hakikisha unaboresha huduma zako. Uangalie wale wafanyakazi ambao wanafanya katika biashara yako, wanaongeaje na wateja, wapoje. Hicho ni kitu cha muhimu na kitu cha msingi ambacho kinasababisha biashara yako iwe inakuwa kila siku. Kwa hiyo katika ukiwa unafanya shughuli ama unafanya biashara, ni vizuri kuboresha kazi yako kila inapoitwa leo.